Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunayo furaha kubwa kuujulisha umma wa wanamwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba mbele yetu tunakwenda kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Na ikumbukwe kwamba Uislamu kalenda yake inaendana na mwezi mwandamo. Hivyo leo tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2023 imewafiki kuwa ni mwezi 28 Dhulhijja, yani Dhulhijja nikiwa na maana ya mfungo tatu, mwaka 1444. Tumo katika kipindi cha mwisho kabisa kwenye mwaka huo toka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohama Makka kuhamia Madinatul Munawwara. Hivyo imekuwa kheri kuja kwenu leo hapa waandishi wa habari, tutapata fursa ya kufahamishana nini kilichoko mbele yetu. Na labda niseme tu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake, katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018, ukienda katika ni ibara ya 9 sehemu ya pili katika eneo la madhumuni ya kuanzishwa BAKWATA, madhumuni ya kuanzishwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, dhumuni namba 11 katika madhumuni 17 ya kuanzishwa kwa BAKWATA. Na unapozungumzia katiba ya BAKWATA, maana yake hichi ama hili ndilo agano kwa maana la Waislamu chini ya katiba yao, na kwa agano hili likakubaliwa serikalini kwa lengo la kuendesha chombo hichi kinachoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Sasa madhumuni ya kuanzishwa kwa BAKWATA ambayo yako na katika sehemu ya pili ibara ya 9 eneo la 11 linasema kama ifuatavyo, naomba kunukuu. Inasema moja ya madhumuni ni kuweka mipango ya kusimamia utekelezaji wa ibada za Kiislamu na sherehe za sikukuu za kidini kama siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukuu za Idi, sikukuu ya mwaka mpya, na inapendekezwa kuwa siku hiyo ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko kitaifa. Hii ni katiba ya BAKWATA, na kwa kuwa jambo hili ni la kikatiba, na mimi niwashukuru kwa kuja, nitoe maelekezo kwa viongozi wangu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, lakini na viongozi wa taasisi za Kiislamu ndani ya mkoa wa Mwanza. Maelekezo yapi? Ni maelekezo kutambua kwamba moja ya sikukuu zetu ambazo sisi Waislamu tumekubaliana kupitia katiba hii ni sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu. Na mwaka mpya wa Kiislamu hauji ila tunapofika mwishoni mwa Dhulhijja kwa maana mfungo tatu, na tunapoingia mwanzoni mwa Muharram kwa maana mfungo nne. Sasa kwa kuwa leo ni mwezi 28, Na tunakoelekea ni mwezi 29. BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeandaa dua, tumeandaa muhadhara. Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe mwezi 29 ambayo itakuwa siku ya Jumanne kwa kalenda ya miladia tarehe 18 ya mwezi huu wa saba, muda ni saa 10 alasiri, na wito wetu ni kuwaomba watu wote waswalie katika msikiti Masjidi Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi ulioko hapa BAKWATA makao makuu, eneo la Mbugani jijini Mwanza. Tukusanyike baada al-asri mubashara, tutakuwa na muhadhara maalum kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini licha ya muhadhara, tutaweza kupata dua mbalimbali kutoka kwa mashekhe mbalimbali. Tutakuwa na watoto wetu mayatima, tutakuwa na wajane, tutakuwa na fukara, tutakuwa na masakin, tutakuwa na waumini wa taasisi zote na viongozi wa baraza, kwa lengo la kuadhimisha kumaliza mwaka wa 1444 na kujiandaa kuingia kwenye mwaka 1445, kwa kuwa ukizingatia mwaka kwetu unabadilika au siku inabadilika baada al-maghrib, baada ya jua kuzama. Tumeona tuifanye tarehe 29 ili ikitokea mwezi kuwa umeandama, basi siku ya Jumatano itakuwa mwezi mosi Muharram, na la haikutokea tutakamilisha na siku ya Alhamisi itakuwa ndiyo mwezi mosi. Kwa wito wangu hapa ni kwa viongozi wa baraza, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, jumuiya zetu kwa maana JUAKITA, JUVIKIBA, lakini taasisi zetu kama vile UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, lakini idara zetu na taasisi mbalimbali za Kiislamu ndani ya mkoa wa Mwanza. Wito wangu ni kuwaomba na kuwataka kuweka majlisi hizi za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Yaani tuutumie mwezi wa Muharram kuwa sisi kama BAKWATA mkoa tunazindua, tutafungua mwezi 29 Dhulhijja ambayo ni tarehe 18 na itafanyikia hapa hapa BAKWATA mkoa katika Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair. Lakini tunaomba mashekhe wa wilaya waandae siku maalum na wao kufanya kiwilaya, kwa sababu hili ni jambo la kikatiba. Lakini waandae mashekhe wa kata siku maalum kufanya kikata, maimamu wa misikiti kufanya ndani ya misikiti yao. Lengo letu ni kwamba Waislamu hawa wafike mahala wapewe maalumati, wapewe mafunzo, waweze kufahamu kwamba wanayo kalenda yao, na kalenda yao ni ya Hijiria toka kuhama Bwana Mtume Maka kuhamia Madina. Ile kalenda tunayotumia kupata mshahara, tunayotumia kuamka, kulala, kwenda kazini, ile ni kalenda inaitwa miladia. Ni kalenda iliyoanza toka kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Kalenda ya Kiislamu inakuja toka kuhama Bwana Mtume Maka kuhamia Madinatul Munawwara. Kwa wito wangu ni kwamba viongozi wa taasisi za Kiislamu tuwe na shindo kwenye jambo hili. Tuhakikishe kwamba jambo hili linapata mikusanyiko ndani ya misikiti yetu, ndani ya taasisi zetu, kulielezea vizuri, kueleza tarehe, historia ya tarehe yetu ya Kiislamu, lakini kuhamasisha Waislamu kutambua hii tarehe yao na kujinasibu nayo, kujifakhiri nayo, kutambua kwamba hii ndiyo tarehe yao na huu ni mwaka wao wa kuweza kusherehekea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapa mkono wa kheri, mkono wa baraka Waislamu wote katika mkoa wa Mwanza kwa kwenda kumaliza mwaka 1444 na kujiandaa kuingia ndani ya 1445. Naomba nitoe mkono wa mwaka mpya, mkono wa kheri, mkono wa fanaka kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa Watanzania wote, na niwatakie amani, niwatakie salama, niwatakie umoja, niwatakie mshikamano, niwatakie mapenzi baina yetu. Na katika mikusanyiko yetu tumeelekeza ndani ya mkoa wetu wa Mwanza tuhakikishe tunawaeleza Waislamu jambo tuliloamua kuwa ndiyo jambo namba moja, nalo si jingine isipokuwa ujenzi wa vituo vya afya. Jambo hili tulieleze katika kila wilaya limefikia wapi, na utaratibu wetu wa michango uendelee kuwa wazi, na kwenye kila mkusanyiko tusikose kufanya sadaka kwa ajili ya kupeleka kwenye ujenzi wetu wa vituo vya afya. Tunayo akaunti maalum, tunao watu maalum ambao wanaohakikisha kwamba mambo yanaendelea kufanyika katika wilaya zetu zote. Kwa hiyo jambo hili la vituo vya afya tulieleze lilikofikia, lakini tuhakikishe pia yale mafanikio Tuliokuwa nayo tumejipangia ndani ya 1444, tuwaeleze Waislamu tumefikia wapi, lakini mipango yetu na matarajio yetu tuwaeleze Waislamu tumejipanga vipi. Lakini naomba kwa unyenyekevu viongozi wangu wa wilaya, wa kata, wa misikiti na wa viongozi wa taasisi, tunao mpango mkakati wa door to door au albab bilbab au mlango kwa mlango. Mpango huu unaendelea. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunausimamia kila kiongozi wa baraza, na ifike mahala huu mpango, kuna baadhi ya watu wanaunasibisha moja kwa moja kwamba ni wa viongozi tu wa baraza. Hapana, mpango huu umetolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama chombo kinachosimamia Waislamu wa nchi, lakini Waislamu katika mkoa. Kwa hili ni jambo la madhehebu zote, ni jambo la taasisi zote, ni jambo la Waislamu wote. Kwa hiyo wanapofika wale viongozi wetu katika kutengeneza utaratibu wa ile door to door au mlango kwa mlango, tuwape ushirikiano, tuwape uungwaji mkono, kwa maana ya kwamba hili ni jambo la Waislamu wote. Lakini pia naomba nisisitize katika mikusanyiko yetu hiyo ya mihadhara ya mwaka mpya wa Kiislamu katika kusherehekea, tusiache kuomba dua. Na dua zetu kujiombea wenyewe, kuomba umoja baina yetu, lakini umoja wa Tanzania, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika nchi, kwa yale mema anayoyasimamia, kwa matarajio tunayoyaona alionayo ndani ya fikra zake ili kuifikisha Tanzania pale tunapopataka. Pia tumuombee Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, bila kusahau kuiombea nchi yetu amani, utulivu, ili Mwenyezi Mungu anapoendelea kuifanya nchi yetu kuwa ni yenye amani, basi baraka zote zinaweza kupatikana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote haya tuliyoyapanga yanakamilika. Viongozi wetu chukueni hatua hizo, lakini nirudie tena kuwatakia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, nirudie tena kuwatakia Watanzania katika mkoa wa Mwanza, lakini Waislamu wa Tanzania kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla, niwatakie kheri, baraka, fanaka ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445. Na niseme kwamba BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.